Wananisikia, na sio tu kunisikia, wananielewa ninachokiongea. Kwa sababu gani? Ni lugha yao ya Kiswahili. Lakini nikibadilisha nikaanza kuongea lugha nyingine, wewe utasikia, lakini usinielewe nini ninachosema. Ndio kinachotokea. Mungu anapozungumza, kama uielewi lugha ya Kimungu, utoelewa nini anachoongea, ila utasikia tu kama makelele. Siku moja niko kwenye mji wa Johannesburg pale Afrika Kusini, nikapanda teksi. Teksi kule ndio wanaita daladala kama huku. Nikapanda. Sasa mle ndani tulikuwa tuko watu wengi sana, lakini mimi peke yangu naishi ndio nilikuwa Mtanzania. Wa South Africa wanaongea sana, alafu hawapumziki, wako hivyo wenyewe, wanaongea kwelikweli, yaani hata Wazalamu hawawazidi wa South Africa kwa kuongea. Wa South Africa wanaongea kuliko Wazalamu. Sasa mimi nikawa naona kama kelele kwa sababu sijazoea. Alafu kilichofanya nione kelele, yani nasikia kelele lakini sielewi wanachoongea. Ningekuwa naelewa, ningekuwa na mimi nacheka. Sinaelewa kinachoongelewa, lakini kwa sababu sielewi kinachoongelewa, naona ni kelele kwao. Nakupa mfano hai ndio nielewe Mungu alivyo. Mungu anapozungumza na wewe Daudi, alafu ukawa hauelewi anachozungumza, unaona ni kelele tu, kelele tu, kelele. Ndio washirika wale wanaolala kanisani, anaona kelele sasa, yaani haelewi, haelewi kinachozungumzwa, anaona ni kelele. Na kuna mwingine anatamani ibada iishe ili tuondoke, kwa sababu haelewi kinachozungumzwa. Hiyo ndio tabia alionayo mwanadamu asiye msikia Mungu anachoongea, na kama msikii Mungu anachoongea, hatomwelewa Mungu anachoongea. Bwana asifiwe sana, haleluya. Sijui kama kuna mtu anaelewa hii injili ni ya kimataifa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Injili ya Beroya ni injili ambayo ina uwezo wa kukukomaza kiroho na kukomaza kiuchumi na kukomaza kimwili. Yaani unaboreka ndani, unaboreka na nje. Ndiyo injili inatakiwa. Paulo anazungumza, anasema injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa wanadamu. Injili isipokuokoa kwenye shida ulizo nazo, sio injili hiyo. Na ndio maana wanatumia viambatanishi vingine ili kutafuta namna ya kumwokoa mwanadamu, lakini injili peke yake ina uwezo wa kumwokoa mtu kwenye shida anazopitia. Injili peke yake ina uwezo wa kumwondolea mtu matatizo aliyonayo. Injili peke yake ina uwezo wa kumponya mtu ugonjwa alionao. Injili iko covered.